Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma, walillahi alhamdu, tunaweza kupata weledi bila shaka kutoka kwa watu mbalimbali, lakini pia kutoka kwa wataalamu na mashekhe. Walillahi alhamdu, tunapata vitu vizuri sana, na leo alhamdulillah niko naye ndugu yangu mtaalamu Mustafa Hassan Khatibu. Huu ni mtaalamu wa saikolojia. Walillahi alhamdu, leo tutazungumzia kujitolea katika Uislamu. Nini kujitolea katika Uislamu? Sheikh Mustafa, kupi kujitolea katika Uislamu?
Awalan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabla ya kusema kujitolea katika Uislamu, kwanza inabidi tujue nini maana ya kujitolea. Kujitolea kwa lugha ya Kiarabu inaitwa tatawwu, ambayo tatawwu imetoka katika taa, yani utiifu. Tatawwu kwa definition yake ni kufanya jambo katika jamii, ima kuofa talenti yako au skills zako au fikra yako katika jamii, na lile jambo likaleta impact, positive impact ambayo umeifanya bila kutarajia malipo kutoka kwa watu. Lakini katika Uislamu hivyo hivyo, umefanya jambo, umeofa talenti yako, umeofa nguvu yako katika jamii, katika kuleta jambo chanya katika jamii, lakini wewe ukitarajia kupata ujuri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo inakuwa mafhumu katika Uislamu.
Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa, yule anayetutazama pale amejua maana ya kujitolea. Kwa maana kujitolea, kumbe kuna sampuli mbili.
Ndio.
Naweza nikajitolea kwa mfumo tu wa kujitolea nisipate thawabu, lakini kujitolea kwenyewe ni ibada. Kwa maana nikifanya katika mfano wa ibada, maanake nitakuwa napata thawabu.
Ndio. Katika Uislamu kila jambo jema ambalo unalifanya lenye kheri ndani yake unatakiwa ufanye tajdidi niyya. Hata kama unacheza mpira, lakini lengo lako unaweka pale, unaweka nipate siha nzuri, niende katika nifanye ibada, nifanye mambo yangu ya kufanya kasb, ya kuchuma mali, yote inakuwa ni ibada. Tofauti ni kwamba unatakiwa ufanye tajdidi nia, nia yako uiweke katika hali ya kwamba unaifanya kwa ajili ya ibada. Ukifanya ile jambo ukikatajididi, ukikania, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analichukulia lile jambo lako kwamba ni ibada.
Kwa namna hiyo sasa tunaishi na jamii, na ndiyo maana siku zote tunasema tupate ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho. Umejua nini maana ya kujitolea? Watu wengi wanajitolea kwenye majambo mengi sana. Unaweza ukatupa mifano ya kujitolea katika Uislamu?
Mifano ya kujitolea katika Uislamu ipo mingi sana. Kwanza tukija tukielezea kwanza waliotupita ashab na wale salafi salih, enzi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika wakati umekuja Uislamu, mwanzo kabisa wakati umekuja Uislamu, Waislamu walipata upinzani mkubwa sana kutoka kwa Makureish.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Al-Arqam bin Al-Arqam alitoa nyumba yake kwa ajili ya kufanya dawa tu asiria. Wakati huo Waislamu, kutokana na upinzani uliokuwa, ulikuwa upinzani mkubwa sana, Waislamu wakawa wanatumia lile jumba katika kufanya dawa siria. Sema walifanya vile, Al-Arqam bin Al-Arqam alitoa jumba lake bure bila kutaka ajir au reward yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Huo ni mfano mmoja.
Ndio.
Lakini pia kuna mfano mwingine, mumarridha au mumarridha fil Islam, Rufaida al-Aslamia aliweka khaima au tents, aliziweka katika Masjid an-Nabawi Madina kwa ajili ya kutibu majeruhi katika zile ghazawat ambazo zilikuwa zinafanyika, lakini pia majeruhi katika au wagonjwa kawaida tu katika hali ya kawaida ambao walikuwa wanaumwa. Hivyo Rufaida alijitolea bila kutaka reward yoyote, bila kutaka malipo yoyote, madian au maanawiyan. Madian ni Mfano pesa, maanawia ni kama ile kusifiwa kwamba ni usifiwe au nini. Ndio. Hiyo ni mifano tu michache ambayo ipo ilishatokea huko nyuma,
Hiyo ni mifano imetokea, maanake katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walijitolea.
wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walijitolea, na sisi kama ummatul muslima naqtadi bihim uswatun hasana.
Naam. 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 Naam.
Sisi hapa sasa hivi wale role models wetu Waislamu ni hao ashabu Nabii sallallahu alaihi wasallam na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ndo role model wetu ambao tunatakiwa sisi tuwaige, na tuwaige kwa kufuata vile ambavyo walikuwa wanavifanya.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Ndio. Ndio. Na wamejitolea, hawakutaka sifa.
Hawakutaka sifa, japo sifa huwa zinakuja, lakini naam,
Hapa kidogo. Maanake inawezekana najitolea mimi, lakini nataka mimi watu wanisifie.
hiyo ukijitolea kwa aina hiyo, hiyo inakuwa ria, na ukishafanya jambo lako kwa ria, ina maana lile jambo linakuwa habaan, halina maana tena. Sababu wanasema faman kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fahijratuhu lillahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaiha. Ina maana mtu alifanya hijra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala tamlipa, lakini ameenda ili aonekane kwamba ameenda kufanya hijra au amefanya ibada ili aonekane amefanya ibada, ile inakuwa ni bure, ni bora tu angeacha kufanya akalala au akapumzika zake.
Oh. Mpenzi unayetutazama, huu ni ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho kupitia TBC1. Leo niko na mtaalamu ambaye ni mtaalamu wa saikolojia, huyu mtaalamu akiitwa Mustafa Hassan Khatibu. Walillahi alhamdu, unapata nini maana ya kujitolea? Usijitolee kwa maana ya kutaka sifa. Ukijitolea kwa maana ya kupata sifa, ndugu yangu, hutakuwa unapata chochote, lakini ukijitolea kilillahi utapata malipo kutoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Umetupa mifano ya masahaba, lakini pia na salafu na saleh, lakini pia mifano ambayo ipo katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mifano ya kileo hii ya kwetu sisi.
Okay, mifano ya sasa, kuna mashirika mengi, taasisi nyingi duniani ambazo zinafanya kazi za kujitolea. Mfano kuna taasisi moja inaitwa Jamii Bora. Hawa ni madaktari ambao wameungana kwa pamoja wakaanzisha taasisi yao kwa ajili ya masuala ya kiafya, kujitolea, kuvolunteer katika masuala ya afya. Lakini kuna taasisi zingine, nasema taasisi ambazo zipo Tanzania. Kuna taasisi inaitwa Nyota Njema, kuna taasisi Hold Me Up, kuna taasisi ya Nahli Trust na taasisi nyingine nyingine. Lakini pia kuna taasisi kama JAI, wale wanafanya blood donation.
Ndio.
Watu wanakuja pale wana donate blood kwa ajili ya kusaidia wale watu ambao wamepata accidents, wale watu ambao wana maradhi ambao labda yako critical sana, yani yako serious sana, huwa pia wanahitaji kuongezewa damu. Hivyo pia hiyo unaweza kusema kuvolunteer, tatawwu, pia umejitolea kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine.
Ndio. Ndio. Umejitolea. Ndio.
Kwa kuwa anasema ahabbu nas ila Allah anfa'ahum linnas, mtu bora kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule ambaye anawanufaisha watu wengine. Hivyo ukifanya jambo lako kwa ajili ya kumnufaisha mwingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa. Na malipo Mwenyezi Mungu sio sawa kama yetu hayo, ukapata milioni 100 billions kwa sasa hazina thamani kama Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala akikulipa.
Akikulipa. Maana yake nikijitolea mimi damu kama Muislamu, lakini pia na asiyekuwa Muislamu pia akijitolea.
Na Muislamu ukisaidia jamii hautakiwi kuchagua kwamba unamsaidia nani, unasaidia jamii yote kama kwa ujumla.
Ndio.
Umechukua miswaki, sabuni, nini, unaenda pale labda Muhimbili pale, unaenda unawagaia. Hautachagua kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, unamgaia yote ambaye unamuona ambaye anahitaji, unamsaidia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa.
Najitolea mimi, wala sina hofu kwa maana labda hii itakuwa special kwa ajili ya watu fulani, la shaka.
Unajitolea. La, hiyo unajitolea kwa jamii, jamii nzima. Ukienda mfano ukisafisha, ukienda ukasafisha labda soko, unasafisha kwa watu wote, sio kwa mtu mmoja wala kwa mtu gani. Lakini inshallah kwa vile ambavyo unavifanya pia unatarajia ujuru kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na hapo hapo nimekumbuka, kwa sababu kuna wakati mwingine huwa kuna ile kufagia mitaani.
Ndio.
Nayo pia na mimi nikasema bwana, na mimi naingia kwenye jambo hilo, kwenye
Umefanya tatawwu, umevolunteer, Umejitolea.
kujitolea. La. Ewe mpenzi unayetutazama, jambo la kujitolea ni jambo kubwa sana na lina malipo mazuri sana mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, lakini kubwa linainufaisha jamii yote kwa pamoja. Jitolee, kujitolea ni kitu kipendwa sana, na hili hatuongei pasina kuwa dalili. Lazima watu wa leo wanahitaji dalili, lazima tuwe na dalili. Qur'ani inasemaje kuhusiana na kujitolea?
Quran tatawwu imetajwa kabisa katika Quran, faman tatawwa khairun huwa khairun lahu wa man tatawwa fa inna Allaha shakirun alim.
Naam. Naam.
Ona Qur'ani imetaja swala la kujitolea, lakini pia kuna kisa cha nani Dhulqarnain, ambapo ile qaum ilimuomba kufanya nini katika surati al-Kahf, kujalia pale sad au hajiz au kuta baina ya wale watu pamoja na wale mufsiduna fil ardh. Walisema ya Dhulqarnain ij'al bainana wa bainahum saddan. Walitaka kumpa Dhulqarnaini mali au ujira kwa ajili ya kuweka ile hajiz au ule ukuta baina wale Yajuj wa Majuj. Yajuj wa Majuj mufsiduna fil ardh. Sema walikuwa wanaua watu wana nini, yani wanafanya fasad kubwa sana katika ardhi.
Ndio.
Hivyo wale wakamuomba wakitaka kumpa pesa, lakini akasema Dhulqarnain ambaye alikuwa mfalme, alikuwa mfalme ambaye ni mutawadhi, mukhlis, mtu mwema. Akasema hapana, yeye hataki, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile alichomjalia ni kubwa zaidi, ila alitaka tu wao waweze kumsaidia wafanye kwa pamoja. Tuseme ni mifano ambayo ipo katika nini?
Katika Al-Qur'an.
Katika Qur'an.
Naam.
Naam.
Yaani Qur'ani inathibitisha kuhusiana na mtu kujitolea.
Ndio, kwa sababu Qur'an haijaacha chochote. Wama farratna fil kitabi min shay'in. Katika Qur'an hamna kitu kimeachwa. Na Uislamu ni dinu shamil, yatanawalu madahiru hayati kullaha. Na Uislamu ni dini ambayo imekamilika kila nyanja ya maisha ya mwanadamu. Uislamu umekusanya ikiwemo kila kitu, iktisad, economy, politics, sawa, kila kitu katika Uislamu. Yani Uislamu umeeleza kila kitu. Sema hata volunteering ya mtu kuvolunteer imeelezewa, volunteerism imeelezewa katika Uislamu, kama ulivyoona nilivyokupa hiyo mifano michache ambayo ilipita.
Pia imeelezewa katika Uislamu. Na ndiyo maana nikiipata nukta nyingine, kwa sababu huwa tunatazama Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikimkumbuka Arqam ibn al-Arqam, maana ametoa nyumba yake
Sallallahu alaihi wasallam. Al-Arqam. Naam, naam.
kufanyika jambo kubwa katika mambo makubwa.
Kabisa.
Leo hii naweza mimi nikajitolea nyumba yangu, imma ijengwe madrasa au imma nikajitolea nyumba yangu kwa ajili ya kulelea watoto yatima.
Naam, kila jambo ambalo unalifanya kwa udogo wake, kwa uchache wake, ni unapata ujuru kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almuhim iwe nia yako ni khalis, imetoka nia imetoka kweli moyoni, na ukafanya kwa kitendo. Hata kama ukishindwa kufanya kwa kitendo, lakini ukaika nia, Mwenyezi Mungu huwa anakulipa. Naam.
Ndugu yangu unayetutazama, walillahi alhamdu, huu ni ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho. Umeweza kupata nukta ndani ya Al-Qur'ani, lakini pia umepata nukta kupitia katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa mtaalamu wetu mwanasaikolojia huyu, lakini pia ni mtaalamu Mustafa Hassan Khatibu, walillahi alhamdu. Lakini pia kuna nyanja za kujitolea. Zipi nyanja za kujitolea?
Nyanja za kujitolea zipo. Kuna masuala ya education, masuala ya kielimu, taaluma, kujitolea kufundisha. Hata kama sio kufundisha, lakini unaweza ukajitolea kwenda kufanya kutoa awareness ya jambo fulani, mfano kama COVID-19, kuna watu wanajitolea. Awareness ya Ebola labda, kuna watu wanajitolea. Awareness ya malaria, watu wanajitolea.
Wanatoa elimu.
Elimu, na maana wanaujuza umma. Lakini pia kuna vijana ambao wanajitolea kwenda kufundisha, mfano wale waliomaliza vyuo, kijana amemaliza chuo lakini anaamua yeye mwenyewe nikajitolea.
nikaisaidie jamii yangu. Nisisubiri kwanza mimi mpaka niajiriwe, lakini hata ninufaishe jamii. Kwa sababu siku zote serikali imeajiri, alhamdulillah, na serikali zote zinaajiri nchi zote duniani, lakini lazima vitu vidogo vidogo kunakuwa na gaps fulani ambazo inahitajika sisi kama wananchi tujitahidi, tushirikiane kuziba zile gaps ndogo ndogo katika kuhudumia jamii zetu.
Maanake ndio kuna sehemu tunaficha katika kule kujitolea kwetu.
Hapo hapo tunafanya vile katika kujitolea na tunaweka nia thabit ili kuweza kupata ajira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna nyanja za afya. Niliongea hapo nyuma kidogo, lakini nyanja za afya kuna hiyo kama madaktari kama hao wanajitolea katika kwenda kutibu. Umeona? Lakini pia kuna hiyo watu kujitolea masuala ya damu. Umeona? Lakini pia kuna nyanja nyingine ya kimazingira, kufanya usafi. Kuna watu wengine wanafanya usafi kwenye bahari kule, wanatoa uchafu kwenye makopo nini. Mtu anajitolea tu mwenyewe kwa ajili ya kusaidia jamii.
Ndio.
Tuseme vyote hivyo ni miongoni mwa nyanja ambazo zipo nyingi, lakini ambazo mimi nimezinote kwa sasa nimeelezea hizo tatu.
Nyanja za kujitolea. Ewe ndugu yangu, nikushauri lakini pia nikuelekeze kitu ambacho kilichokuwa kizuri sana ambacho mimi nimeweza kukipata. Ukiwa kama kijana, vijana wengi wa leo wanasubiri mpaka waajiriwe. Anaposikia jambo la kujitolea wala ashughuliki nalo. Na wakati mwingine kuna fursa hata serikali au sehemu nyingine, departments nyingine hutoa fursa, lakini kabla hawajatoa fursa wanahitaji watu wajitolee.
Naam.
Tunamweleza vipi kijana anayetutazama wakati huu kupitia ukweli wa matendo na uhakika wa mafundisho?
Kujitolea kuna faida nyingi sana. Faida nyingi sana zikiwemo hizo ujur min Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu kukupa thawabu, kukukubali, kukupokea. Lakini pia kuna zile fawaid dunia hizi ambazo shakhsia personal, hizi zinakuja kwako hapa hapa duniani kabla hujakutana na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hizo watu ndo wanaozitaka hizo.
Mara nyingi watu wanazitaka hizo, lakini vyote ni muhimu. Na muhimu zaidi fawaid al-ukhrawiyya ambayo ni tunaamini kwamba duniani tunaishi sawa, lakini maisha yetu mengi tutaishi ni akhira. Hapo utaishi miaka 50, utaishi miaka 60, utaishi miaka 100, lakini akhira kuna maisha ya milele. Hivyo lazima tujiandae katika akhira yetu, tusiache tusisahau dunia yetu, lakini tusisahau akhira yetu. Tupambane kote, wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Naam.
Kunasaidia sana volunteerism, inasaidia vijana hasa mambo mengi ikiwemo exposure. Unajuana na watu, connection na watu, umejitolea katika jamii, umejitolea katika jamii, umekutana na watu tofauti tofauti, si ndio? Huyu hapa labda ametoka kada fulani, huyu hapa labda ni mwanasheria, huyu ni nani, huyu ni nani, unajuana. Ina maana inakuongezea nini, network katika jambo lako, lakini pia ina advance career yako, inaongeza career. Wewe umesoma mfano kitu fulani, ukajitolea mfano katika hilo jambo, ina maana unazidi ku advance ile career yako, unazidi kujua vitu vingi zaidi ambavyo mwanzo ulikuwa inawezekana hujui. Vyuo tunasoma tunajifunza vingi, lakini kuna vingine ambavyo pia tunajifunza wakati tunafanya lile jambo practically katika jamii. Hiyo hicho ni kitu kingine ambacho, lakini pia mtu akijitolea anapunguza depression, sonona. Kwa sababu mtu amemaliza mfano chuo, yupo nyumbani, labda hajapata ajira. Akikaa mwenyewe mwenyewe mara nyingi anapata depression. Depression ni ugonjwa ambao kwa wanasaikolojia ni ugonjwa mbaya sana. Watu wengi, asilimia kubwa watu ambao wanajinyonga, wanaokata katisha uhai wao, wengi wana depression. Na wanapigwa na depression mpaka yaani ni kukata tamaa fulani. Umeona, pia inasaidia nini? Inasaidia hilo jambo.
Hilo jambo.
Ndio.
Nikuombe hapo hapo kidogo, kwa sababu pia ni mtaalamu wa saikolojia.
Ndio.
Kidogo hapo kwenye hii saikolojia ya akili, maana vijana wengi wa leo anahisi akae ndani tu.
Kukaa ndani sio vyema. Kukaa ndani kwanza, mwanadamu anatakiwa ataharak. Mwanadamu sio kiumbe ambacho tu kimekaa hivi kama kiti kwamba kimewekwa pale kimekaa.
Mwanadamu ameumbwa awe khalifa katika ardhi. Ina maana kila jambo ambalo mwanadamu anafanya ni lazima achangamke au afanye harakati. Ibada, utafanya ibada kama umekaa tu hivi? Hapana. Kuna ibada yaumul jumaa, lazima uende msikitini au ukapate jumaa na Waislamu wenzako. Umeona? Lakini pia inabidi upambane. Unakaa nyumbani unasema unafanya tawakul. Shekhe, kuna vitu viwili. Kuna tawakul na kuna tawakkul. Tawakkul ni kufanya amal lakini ukitawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala, ukitarajia Mwenyezi Mungu atakusimamia ile jambo lako ambalo unafanya. Lakini tawakul namaanisha wewe umelala ndani, unaabudu tu, unasubiri Mwenyezi Mungu atashusha manna wasalwa. Hicho ni kitu ambacho hakitawezekana. Unabidi unafanya, una akhdh bil asbab, unapambana ili uweze kufikia malengo fulani. Lakini pia ukipambana inakuondolea pia kama hivyo depression, mtu unakuondolea kuwa depressed, kujichanganya na watu, watu wakikuliwaza hivi bana, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, inasaidia katika afya ya akili.
Manake hata kama pia nikiwa kwa mimi nilivyoelewa, hata kule kujitolea kwangu katika mambo, inawezekana nilikaa tu ndani, lakini baada ya kujitolea nikakutana na fulani, nikakutana na fulani akanipa mawazo, aliponipa mawazo mimi nikafaidika na mimi.
Kabisa kabisa.
Ewe mpenzi ambaye unatutazama kupitia TBC1 Ukweli na Uhakika, kupitia ndani ya kipindi chetu cha Ukweli wa Matendo na Uhakika wa Mafundisho. Nipo naye leo mtaalamu wangu huyu Mustafa Hassan Khatibu, ni mtaalamu wa saikolojia. Leo tunazungumzia kuhusiana na namna ya mtu kuweza kujitolea. Ewe kijana, unaweza kujitolea, lakini pia yoyote ambaye leo hii ana nguvu, ana afya iliyo nzuri, anaweza kujitolea katika mambo ya kheri na utapata thawabu kubwa sana kutoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wito wako ni upi?
Wito wangu kwa vijana, kwa ndugu zangu Waislamu na jamii nzima, ni kwamba tujitolee.
na jamii nzima?
Jamii zetu zina changamoto nyingi sana ambazo kusema kweli tukitegemea kwa 100% 100% kwamba government kwamba ndo itafanya kila kitu, tunakosea sisi kama jamii. Inabidi na sisi pia tupambane katika natasabaq, sabiqu ila maghfirati min rabbikum, tucompete katika kuyaendea mambo ya kheri. Pale ambapo unaona kwamba kuna jambo ambalo labda halijakaa sawa pale, inabidi wewe mwenyewe ndio uende pale ukafanyeje, pale zile ile jambo ili kunyanyua jamii yetu, kunyanyua nchi yetu na kunyanyua dunia kwa ujumla. Naam.
Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Barakallahu fik.
Na Mwenyezi Mungu yule ambaye aliyotenga wakati wake kuweza kututazama na kutusikiliza, Mwenyezi Mungu nawe akulipe kila la kheri, kwani umetambua leo namna ya kujitolea. Na hii sio mwisho, ziko namna nyingi sana. Walillahi alhamdu, tutaendelea kupata faida na kuweza kupata tija kubwa sana. Niweke nukta moja, tupo kwenye Tanzania yetu, na kama tupo kwenye Tanzania yetu kuna mambo mengi huwa wakati mwingine yanatokea, mambo ambayo tunaambiwa na sisi tufanye nini, tujitolee ili maisha yaweze kwenda. Kuna wakati mwingine tunakuwa tuko nyuma sana, na kule kuwa nyuma kwetu sisi ndio inapelekea hata faida nyingine zinashindwa kufanya nini, zinashindwa kuletwa. Mimi hapa kidogo ni kuombe pia yule anayetutazama pia aweze kupata faida namna gani kwenye nchi yako na wewe thamani yako, kwa sababu nani mwananchi, kuna maeneo mengine yanatakiwa ufanye, na utakapofanya manake Mungu atakulipa, lakini pia kuna faida itakuwa imefanya nini, itakuwa imepatikana. Kwa kumalizia malizia hili,
Kama nikuelewa, yani umesema kwamba sisi tupo nyuma katika kufuatilia fursa Za kujitolea.
fursa za kujitolea.
Kwa sababu unajua bwana, swala la kujitolea kwanza ni swala ambalo linatoka moyoni mwa mtu. Sawa. Yani ni swala ambalo linatoka moyoni mwa mtu, sio kila mtu ambaye anaweza kujitolea. Kwa sababu kama mtu anajitolea inamaanisha haulipi chochote. Sio? Haulipi chochote. Hivyo tunatumia Media kama hizi kuhamasishana katika swala la kujitolea. Ndio hivyo.
Asante. Ewe ndugu yangu unayetutazama kupitia ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho, walillahi alhamdu, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na namna gani mtu unaweza kujitolea. Ulikuwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma ndani ya kipindi chetu cha ukweli wa matendo na uhakika wa mafundisho kupitia TBC1, ukweli na uhakika. Insha Allah, maa salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.